Limeulizwa Mr. Jesse pale wa Mwananchi Communication kuhusiana na bajeti ambayo ilipita barazani na sisi tukiwepo. Na sisi kama wawakilishi baada ya kuamua kuingia barazani tunaliheshimu chombo kile kuliko chama chetu. Tukiwa kwenye baraza tunaheshimu chombo cha baraza la wawakilishi kuliko chama chetu, na yanayopitishwa pale hata kama hatuyakubali, kwa vile tumepitisha pamoja, collective responsibility tunayasimamia kwa pamoja, kwa vile tumeshapitisha. Tunaonyesha msimamo wetu kadri tunavyoweza, lakini kinachopitishwa na baraza la wawakilishi, sisi tukiwa wawakilishi wa baraza la wawakilishi tunakiheshimu. Sisi tulihoji tulipoweza kuhoji, hata hii ya 1.67 mimi binafsi nilihoji ni 20% ya bajeti kuu ilikuwa. Majibu yaliyotoka hayalingani na masuala, kwamba issue sio kwamba unaweza kukopa au huwezi. Nilisoma article moja, kuna mzee anasema hatumpimi mkulima ufanisi wake kwa uwezo wa kukopa jembe, tunampima kwa uwezo wa kuzalisha kwa ardhi ndogo, pengine kwa kutumia utaalamu. Kwa hiyo sisi jibu ni kwamba kilichopitishwa na baraza hatuna mashaka nacho, tunakikubali, na hata kama hatukikubali wakati tukichangia, lakini kikishapitishwa tunaenda kukisimamia kwa pamoja, na hiyo ni collective responsibility. Data sahihi ni ile tuliyoisoma barazani, sisi tunaamini, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, chombo chenye mamlaka ya kupitisha bajeti ya serikali ni baraza la wawakilishi. Ingawa mamlaka ya baraza kidogo hailingani na bunge, kwa sababu bunge wao wanaweza kuifumua bajeti wakaiunda upya, lakini sisi tuna uwezo wa kushauri, lakini mwisho tunapitisha sisi. Kama serikali tumetoa ushauri haikukubali, upitishaji wa mwisho wa bajeti ni baraza la wawakilishi. Kwa hiyo kilichopitishwa kwenye baraza la wawakilishi, kilichoko kwenye Hansard za baraza la wawakilishi ndiyo sahihi, na sio bilioni 300. Ni zaidi ya bilioni 300, ni zaidi ya trilioni. Kwa hiyo hilo nilitaka kutoa ufafanuzi huo. Lakini Birahma aliulizia kuhusiana na kuwa tunapinga gharama au ujenzi, nini kifanyike? Kila jambo lina wakati wake. Kama alivyosema Mheshimiwa Sefu pale, haujafika wakati wa Zanzibar kuwa na njia sita, sehemu ambayo haina mahitaji ya njia sita. Na lengo liko wazi kwamba ni kwa ajili ya AFCON ambayo inadumu kwa miezi michache. Kwa hiyo sisi hatupingi ile gharama kama gharama, tunapinga uhalali wa kuizungumza kwanza. Sisi hapa press ya leo ni tupate data sahihi. Lakini ukiniuliza kwenye gharama, gharama hazilingani na uhalisia, ingawa hilo ni nje ya press ya leo. Lakini gharama si ujenzi huu tu, ujenzi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja kuelekea BOT 2.3 kilometers, 2.1 nadhani kilomita, unagharimu bilioni 50.8, sawa na bilioni 23.3 kila kilomita moja. Barabara kama hiyo, viwango kama hivyo, upana kama huo, 6 kwa 6, Dodoma inayoelekea Ikulu inagharimu bilioni 7 kwa kilomita moja. Ina maana kilomita 3 za Zanzibar gharama yake kilomita 3 za Dodoma unajenga kilomita 1 Zanzibar. Kwa hiyo tukienda mambo ya gharama hapa ni darsa nyingine kubwa kwa Zanzibar. Miradi mingi gharama hailingani, kuna upigaji mkubwa tunaweza kusema ulio dhahiri. Kwa hiyo lakini ujenzi sisi tunaupinga kwa wakati huu, naweza kusema kwa sababu haujakuwa na mahitaji makubwa. Kuna mahitaji makubwa ya chakula. Kuna mtu anaitwa Maslow anasema binadamu mahitaji yake namba 1 ni chakula, namba 2 ndio ile tunaita security, physical protection, halafu ndio yanakuja hizo mambo ya fahari. Kwa hiyo sisi Zanzibar bado tuko kwenye mahitaji ya chakula. Bidhaa mkiuliza huko mtaani mtajua nyama kilo moja sasa hivi imeshazidi 10,000, nyama safi 20,000 wakati wa sikukuu. Kwa hiyo hatupingi moja kwa moja, lakini kwa wakati huu tulionao ilikuwa ndio maana tukatumia lile neno White Elephant Project. Ni mradi ambao inawezekana una maana, lakini si kwa wakati huu. Tulipoanzisha television ya rangi hapa Zanzibar mwaka 72, ule pia uliitwa White Elephant Project. Ingawa baadaye uligundulikana ulileta manufaa, lakini baada ya miaka mingi sana. Ni kwa sababu watu walikuwa na njaa. Sisi wengine tuliozaliwa miaka ile ndio mpaka leo tumekuwa wafupi, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa njaa. Kwa hiyo mahitaji hayakulingana na kile kilichozaliwa kipindi kile. Lakini Binajat, suala linalohusiana na vigezo, kwa nini fedha haitorudi, mifano inatoka hapa hapa. Uwanja wa Amani umekarabatiwa, haukujengwa, umekarabatiwa, zinazozungumzwa hadharani bilioni 102. Sisi wengine tuna wasiwasi ni zaidi ya hizo bilioni 102. Umekodishwa kwa mtu milioni 50 kwa mwezi, facility zote zile. Ukipiga hesabu unahitaji miezi 2040. Miezi 2040 ile iliyotajwa kwenye Inna Anzalnahu mara mbili na kidogo, sawa na miaka 170 kurejesha gharama za ukarabati. Sasa je, unakuja kusema trilioni 1, tuseme hiyo anaoisema ya mwisho Dr. Malik, trilioni 1.06 aliyoisema yeye, utahitaji mara 10 ya ule muda. Na kule iliko sidhani kwamba hata huo uwekezaji uliofanyika Amani unaweza ukarejesha bora kuliko uwanja huko Fumba. Kwa hiyo vigezo tunatokana na practice ambayo tumeiona kwenye huu mradi wa Amani, ambao aidha kuna ubadhirifu au kuna rushwa zinatembea, lakini milioni 50 kwa facility ile ikitumika staili hiyo kule Fumba, hata miaka 200 300 hatuwezi kurejesha. Hiyo ni dalili kwamba hatuwezi kurejesha. Lakini Sheikh Jabir, hili swala nadhani halijaguswa la deni la taifa. Tushawaambia barazani mle, nani aliyesema kwamba tukope mpaka turambe kisahani? Nilitumia hiyo kauli. Kila wakati wao wanashikilia, unawauliza swala hili, wao wanakuambia tunakopesheka. Sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina madeni ya aina mbili. Ina deni linalodhaminiwa na wenyewe, tunakopa kwenye hivi vibenki vidogo vidogo, NBC, PBZ. This year tumearrange, tumepanga kukopa 3.4 trillion kwenye benki za ndani, 3.4 trillion. Kwenye mpango wa maendeleo Februari tulikusudia 2.9 trillion, lakini ilipoletwa bajeti halisi mwezi Juni 3.4 trillion kutoka benki za ndani tu, wamesema kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kabla ya hapo mpaka kufikia mwezi Disemba, SMZ inadaiwa 2.385 trillion, jumla zitakuwa zaidi ya trilioni 6. Mzanzibari ukichanganya na lile deni la bara la muungano, atakuwa tukimaliza mwaka huu ikifika Juni, kila Mzanzibari atakuwa anadaiwa milioni 5 kama nukta mbili hivi mpaka mtoto mchanga. Wakati bara waliokuwa hawako ndani ya Zanzibar wanadaiwa 1.8. Sasa uhimilivu wa deni unapimwa kwa GDP, ile ratio. Walipowasilisha mara ya mwanzo walisema mpaka 50% sisi, yaani ile kipato chako na unachokopa mpaka 50% unaruhusiwa. Sisi tuko 39.2%, 39.2%, tumebaki kama 11% kuramba kisahani. Shida haiko hapo. Mpango wa serikali wa kulipa ambao ni 450 billion zinawekwa kwenye ile tunaita debt service fund. Tukianza kulipa kuanzia mwaka huu, tumetulia tu, hatukopi tena popote, ili tulilonalo deni mpaka leo 15 years ndio tulipe. Kwa maana kwamba madeni ya serikali kama tutaendelea kukopa kwa kasi hii, hicho wanachotuambia serikali iliyopo sasa hivi kwamba wakiondoka wao hakuna deni, si kweli. Mathematically is not true. Politically might be true, lakini mathematically haingii hesabu hiyo.
Fedha tunayokusanya 450 billion kwa mwaka, tukilipa kwenye madeni miaka 15 bila kukopa tena, kwa hiyo miaka 15 ndio tutaweza kuimaliza. Sasa na serikali hii itaendelea kukopa. Kwa hiyo tukizungumzia deni linahimilika, wanapima na vile vigezo vilivyowekwa na mashirika ya kimataifa, ambapo kwa nchi kama ya kwetu wanasema inaweza ikaenda mpaka 55% ya GDP. Sisi walivyosema kwenye bajeti yetu tuko 39.2 nakumbuka, au 39.2.8. Kwa hiyo kitheory tunaweza kukopesheka, lakini hakuna theory inayosema kwamba lazima mtu akope mpaka afike mwisho kama hana mpango mzuri wa kulipa. Neno tuna mpango mzuri wa kulipa linazungumzwa sana na serikali, lakini hawautaji kwa sababu kihesabu haionekani kwamba tuna mpango mzuri unaoweza kulipa, kwa sababu mapato yetu sisi ni less than 3 trillion kwa mwaka, wakati bajeti yetu ni 8.52 trillion. Kwa hiyo more than half ni nje ya kile tunachoweza kukikusanya TRA na ZRA. Zaidi ya nusu hatuwezi kukikusanya. Tunakusanya 3.1 au 3.2, tuna budget ya 8.52. Kwa hiyo takriban trilioni 5 haziko kwenye mapato yetu. Kwa hiyo tukisema tukope hizi tunaongeza ule mzigo wa deni. Kwa hiyo Sheikh Jabiri hapa nimefafanua sana, lakini jibu lako labda ni kujibu kwamba tafsiri yake kuhimilika kwa deni ni kuangalia vigezo vya kimataifa kwamba ile ratio, uwiano wa deni, pato lako la taifa na kile unachodaiwa, ambapo tunaambiwa kwenye theories kwamba bado tunakopesheka. Lakini sisi msimamo wetu, Rais Karume alisema deni ni nini? Alikuwa na neno analitumia, lakini hakupenda deni. Kuna nchi juzi walitaka tuwape mifano wa nchi ambazo hazina madeni. Burkina Faso haidaiwi tena, Namibia haidaiwi tena, wala si dhambi. Wakanyamaza kimya tulipowatajia hizo mbili. Kwa hiyo mimi niishie hapa kwa hii awamu ya kwanza ya masuala. Kama kuna lililokuwa halijajibiwa, wenzangu walioko fasaha zaidi watajibu.